Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
So waliibana sana nafasi kwenye eneo la kati na kuipa Simba space ya kutengeneza mashambulizi kupitia katikati. Lakini walijua pia nguvu ambayo Simba wanayo pembeni kwa Augustine Okrah, wakajaribu pia kuiziba, japokuwa kulitokea nafasi kama moja mbili, nafasi ambayo ilikaribia kuwa penalty, baadaye ikarudishwa kuwa foul. Ukiangalia isingechezwa foul, pengine ingeweza ikaamua kitu kwenye kipindi kile cha kwanza. Lakini nawapa credit kubwa EF, waliweza kuwa na utulivu mkubwa kwenye eneo hilo. Lakini kipindi cha pili pengine wao waliona kitu cha tofauti kidogo, walijaribu kubadilisha approach. Unaweza kuona walifanya sabu, walitoka Tigere na Papi Shishimbi wakaenda kumuingiza Mwaita Gereza beki na wakamuingiza na John Kisinga. Lakini mabadiliko ambayo hayakuwa na advantage sana kwao, kwa sababu katikati palienda kuipa Simba space ya kujenga mashambulizi na Simba sasa wakaenda kuitumia hiyo space hivyo. Lakini approach yao baada ya kuona katikati nguvu yao imepotea, wakarudi wengi kucheza nyuma ya mpira. Ni ngumu sana kuweza ku break line ya timu ambayo inacheza nyuma ya mpira. Kabla ya mchezo huu wa Simba kulikuwa kuna mechi ya Man City na Brentford. Kama mtu ameiangalia hii mechi ameona namna gani City alikuwa akizurura nje ya boksi la Brentford na kuweza kuliona goli, kwa sababu timu nzima ilikuwa inarudi, wachezaji 8 wanakuwa kwenye boksi, huwezi kuingia kwenye boksi, ukishuti mbali wameziba nafasi. So ni ngumu sana kuweza kuscore goli kwenye mazingira haya mpaka upate space moja na mchezaji ambaye ana uwezo binafsi kama ilivyotokea kwa Sakho. Unaweza kuona Simba walijaribu kupeleka attention kushoto, wakairudisha kulia, wakairudisha tena kushoto, kuitanua, kujaribu. Ilivyoonekana space ndogo wakaenda kufunga goli.
Okay.
So ni approach ambayo wameingia nayo EF na kile ambacho Simba walikuwa wakikabiliwa na ugumu nacho, waliendelea kufikiria namna bora ya kukifungua na unawapongeza kwa goli moja ambalo wamelipata.
Kuna namna kama Simba imepoteza testi ya ushambuliaji na jinsi ya kucheza kwa mamlaka chini ya Juma Mgunda kwa michezo takriban miwili iliyopita nyuma tukiunganisha na huu hapa.
Ya, anakosekana mastermind Chama.
Okay.
Lazima ukiri kwamba kuna ubunifu ambao umepungua sana kwenye eneo hilo. Amekosekana Chama. Bad luck mechi iliyopita alikosekana pia Okrah. Ni watu ambao wamejitofautisha na kile ambacho wanakitoa. Hata Okrah leo hakuwa 100% kwa sababu ametoka kwenye kuugua, so hakuweza leo kutoa 100% ya kile ambacho tumekiona akitoa kwenye baadhi ya michezo. So kukosekana kwa Chama, mimi huwa nasema Chama yuko peke yake. Huwezi ukamfundisha Mzamiru awe Chama au ukamwambia Kanuti mpige hizo pasi za Chama, utakwenda kumuonea. Kile ambacho Chama anacho ukipata kwenye uwanja wa mazoezi ni kitu ambacho amezaliwa nacho mtu, akili yake iko faster, maamuzi ya haraka na pasi ambayo anapiga. Ukiangalia goli ambalo walifunga lile Okrah dhidi ya Yanga, unaweza kuona aina ya pasi ambayo alipiga. Mchezaji mwingine wa kawaida hawezi kuiona ile space na kupiga pasi. Leo tulikuwa tunaona kuna rani zilikuwa zinafanyika, Okrah ataondoka atakimbia au akiombo, lakini utaona mtu anapiga back pass badala ya kumchungulia na kumuona. Nilikuwa naona angalau Mohamed Hussein alikuwa anajitahidi kuongeza hiyo creativity kwenye eneo la mbele, lakini huyu ni beki. So tunakiri kwamba kukosekana kwa Chama kumepunguza, lakini pia namna ambavyo Moses Phiri kuna namna concentration kubwa imekuwa kwake, naye ameshindwa kuweza kuwa kwenye ubora wake kwenye michezo hii miwili ambayo imepita. Lakini atakaporudi Chama pengine tunaweza tukaona kitu cha ziada kikiongezeka.
Sawa, man of the match kwako kwa mchezo? Na kwa nini?
Of course man of the match utampa Sakho.
Yeah, okay.
Utampa Sakho kwa sababu huyu ndo ameamua mechi, lakini ameamua mechi kwenye mazingira magumu, lakini pia licha ya kuamua mechi alicheza pia vizuri kwa muda mwingi wa mchezo. So kwangu hakuna doubt huyu ndo man of the match kwa siku ya leo.
Okay. Upande wa EF mchezaji ambaye ameperform kuliko wengine kwa terms za mchezaji moja moja.
Na naweza nikasema Samuel Onditi alijitahidi sana kwenye eneo lake la kuzuia, alikuwa vizuri sana. Lakini hata mabeki kama Leni Kisu amekuwa kwenye ubora mkubwa kwenye mchezo wa leo. Eneo la mbele hakuwa na creativity kubwa sana, na watu ambao wamecheza mechi tatu hawajafunga goli, huwezi ukasema kwamba kuna kitu cha ziada ambacho wamekionyesha.
Okay.
Kwangu naweza nikasema labda hao wawili.
Sawa, Simba chini ya Juma Mgunda tuipe matarajio makubwa msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ama tupunguze matarajio kwa asilimia kadhaa?
Mimi na matarajio bado yapo, bado yapo kwa sababu zinazotokea unaziona kimpira, unaweza ukaasesi ukaona ni changamoto za kimpira. Leo nasema Simba ina kikosi finyu hasa kwenye eneo la kuanzia playmaker kwenda mbele. Leo asipokuwepo Okrah anacheza nani?
Asipokuwepo ameumia Peter Banda, anacheza nani? Atakwambia atacheza Kibu. Kibu kwangu hajawa kwenye fomu yake msimu huu. Msimu uliopita tuliona alikuwa na kitu fulani anakionyesha, lakini msimu huu unaona kabisa hayupo kwenye fomu yake. Asipocheza Pili anacheza nani? Habibu Kiombo huwezi ukamtegemea 100%. John Bocco tunaona ameshindwa. Kwa hiyo wana ufinyu kwenye eneo hilo linawapa changamoto, lakini pia ratiba ni ngumu ya kucheza mfululizo. Lakini so far mimi nina imani na Simba ya Mgunda na naamini inaweza kufanya vizuri.
Pengine Gift, kumekuwa na kama prone ya majeruhi hasa kwa upande wa Simba Sport Club. Wengine wamekuwa wakisema labda kukosekana kwa fitness coach huenda ikawa kuna shida sana kwa Simba Sport Club kwenye swala zima la kutokea kwa majeruhi mara kwa mara.
Huwezi kusema moja kwa moja kama ni hiyo, kwa sababu injury unajua ni kitu ambacho hakitabiriki, kinaweza kumtokea mchezaji muda wowote, inaweza ikawa mazoezini, inaweza ikawa kwenye mechi, lakini hata alipokuwepo fitness coach wachezaji walikuwa wanaumia. Lakini naweza nikasema ni bahati mbaya tu ambayo sometimes ni upepo unaweza ukapita, anaumia huyu anarudi huyu anaumia huyu anarudi huyu, lakini siwezi kusema moja kwa moja ni kukosekana kwa kocha wa fitness, kwa sababu uwanjani ukiangalia timu inacheza inaonekana iko fit kwa dakika 90. So kuna kile ambacho benchi la ufundi limekiona na linatumia kama advantage kuitengeneza timu na kuweza kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Kama Leni Kisu amekuwa kwenye ubora mkubwa kwenye mchezo wa leo. Eneo la mbele hakuwa na creativity kubwa sana, na watu ambao wamecheza mechi tatu hawajafunga goli, huwezi ukasema kwamba kuna kitu cha ziada ambacho wamekionyesha.
Okay.
Kwangu naweza nikasema labda hao wawili.
Sawa, Simba chini ya Juma Mgunda tuipe matarajio makubwa msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ama tupunguze matarajio kwa asilimia kadhaa?
Mimi na matarajio bado yapo, bado yapo kwa sababu zinazotokea unaziona kimpira, unaweza ukaasesi ukaona ni changamoto za kimpira. Leo nasema Simba ina kikosi finyu hasa kwenye eneo la kuanzia playmaker kwenda mbele. Leo asipokuwepo Okra anacheza nani? Asipokuwepo ameumia Peter Banda, anacheza nani? Atakwambia atacheza Kibu. Kibu kwangu hajawa kwenye fomu yake msimu huu. Msimu uliopita tuliona alikuwa na kitu fulani anakionyesha, lakini msimu huu unaona kabisa hayupo kwenye fomu yake. Asipocheza Pili anacheza nani? Habibu Kiombo huwezi ukamtegemea 100%. John Bocco tunaona ameshindwa. Kwa hiyo wana ufinyu kwenye eneo hilo linawapa changamoto, lakini pia ratiba ni ngumu ya kucheza mfululizo. Lakini so far mimi nina imani na Simba ya Mgunda na naamini inaweza kufanya vizuri.
Pengine Gift, kumekuwa na kama prone ya majeruhi hasa kwa upande wa Simba Sport Club. Wengine wamekuwa wakisema labda kukosekana kwa fitness coach huenda ikawa kuna shida sana kwa Simba Sport Club kwenye swala zima la kutokea kwa majeruhi mara kwa mara.
Huwezi kusema moja kwa moja kama ni hiyo, kwa sababu injury unajua ni kitu ambacho hakitabiriki, kinaweza kumtokea mchezaji muda wowote, inaweza ikawa mazoezini, inaweza ikawa kwenye mechi, lakini hata alipokuwepo fitness coach wachezaji walikuwa wanaumia. Lakini naweza nikasema ni bahati mbaya tu ambayo sometimes ni upepo unaweza ukapita, anaumia huyu anarudi huyu anaumia huyu anarudi huyu, lakini siwezi kusema moja kwa moja ni kukosekana kwa kocha wa fitness, kwa sababu uwanjani ukiangalia timu inacheza inaonekana iko fit kwa dakika 90. So kuna kile ambacho benchi la ufundi limekiona na linatumia kama advantage kuitengeneza timu na kuweza kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.